Mheshimiwa Rais, kumekuwa na maswali mengi yanajiuliza, ni vipi taasisi iliyokuwa hoi kiuchumi na pengine ilikuwa imeshapotea kwenye ramani leo hii inatoa gawio? Labda niseme kwa uchache, Mheshimiwa Rais, TTCL mahesabu haya hayajatengenezwa na Mzee Nundu wa Tanga wala hayajatengenezwa na kijana wa Kariakoo Ilala Waziri Kindamba, yametengenezwa na wahasibu wabobezi ndani ya TTCL. Na baada ya mahesabu hayo kutengenezwa, yanakuja kukaguliwa na mkaguzi wa ndani, the internal auditor. Akimaliza internal auditor, anakuja anapita the controller and auditor general, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ndiye anaithibitisha hesabu na kusema kitabu hiki ni kichafu au kisafi, kwa maana ya hati safi au hati chafu, alafu baadaye ndo ana declare kwamba kitabu hichi kina faida au kina hasara. Na ndicho tunachokifanya Mheshimiwa Rais, baada ya kupata tamko hilo la CAG, baada ya wataalamu wake kupita, tukasema sasa tunapeleka kwenye bodi na kuomba ridhaa ya kutoa gawio ambalo Mheshimiwa Rais utalipokea hivi punde. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kutoa gawio ni matakwa ya kisheria, ni maelekezo yako wewe kama mkuu wa nchi ambayo umekuwa ukiyatoa mara kwa mara, lakini pia ni miongozo ya msajili wa hazina kwa maana ya Treasury Registrar. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni ilisemwa kuhusiana na hasara iliyopatikana kwenye kampuni yetu tanzu inaitwa T-Pesa, ambayo ndio ilikuwa mwaka wake wa kwanza wa mahesabu. Kibiashara, makampuni yote ya mobile money hata yaliyokuwepo hapa nchini makubwa tunayoyajua huwa hayafanyi faida kwa mwaka wa kwanza. Yana operate kwa miaka miwili mitatu na wengine zaidi ya mitatu, alafu kihasibu wanafikia point inaitwa break even point. Akishafika break even point ndio anaanza kutengeneza faida, na ndicho ambacho kimetokea kwenye TTCL Pesa. Lakini sasa kuna confusion, watu wanachanganya baina ya T-Pesa na TTCL Corporation. Hizi ni kampuni mbili tofauti, ni taasisi mbili tofauti kisheria, na waliosoma sheria hata mwaka wa pili chuoni atakwambia companies when they are separate, they are separate legal entity, they are separate from owners, separate from directors. Solomon v Solomon, case in point, wanasheria wanajua zaidi watasema.